Esther, Esther. Ilikuwa ni sauti ya Mama Esther ikimuita Esther aliyekuwa jikoni ili ajisogeze ndani. Huko jikoni Esther aliendelea kukatakata mboga aina ya cabbage ili azitayarishe kwa ajili ya matumizi ya mlo usiku. Abe mama, nakuja. Binti huyo aliitika kwa sauti kisha akaachia mboga pamoja na kisu. Vyote alivitelekeza kwenye sinia juu ya ndoo ambayo ilikuwa karibu yake. Sinia lile lilipendeza kwa ile mboga iliyokatwa vizuri kabisa. Alitoka mbio mbio kuitikia wito mama yake mzazi. Alifika sebuleni na kumkuta mama yake anamgoja kwa hamu sana, huku mkono wake wa kuume amekamata noti chakavu ya shilingi 5,000 za Kitanzania. Esther, hebu naomba ukanunue balbu haraka. Tutalala giza ili hali umeme upo. Mama huyo aliongea huku akimkabidhi Esther noti iliyokuwepo mkononi mwake. Bila hiana, Esther alipokea noti hiyo kwa mikono miwili na kuishika vyema. Mama, Ka Oini alisema atakuja kununua. Mimi hata sijui balbu gani inafaa hapa. Nisije nikanunua isiyotakiwa. Hebu nenda basi, utawauliza huko huko. Yaani balbu za nyumba nzima zimeungua hadi zimekwisha zote. Kila siku mlikuwa mnaniambia tutanunua tunanunua. Ona sasa. Leo hela sina. Kanunue hata sebuleni tu ili tuangazie kwa usiku huu. Fanya haraka, usije kukuta maduka yote yamefungwa. Sawa mama, Esther aliitikia na kuondoka. Safari ya kwenda kununua balbu mpya ya umeme ikaiva. Alijaribu kupepesa macho yake kutazama maduka yaliyoko jirani ya nyumba yao, maduka yale ambayo huwa wanauza vifaa vya umeme, lakini kote alikuta makufuli yakining'inia milangoni na katika mageti ya maduka hayo. Akaamua kusonga mbele, yaani kuanzisha safari ndefu za haraka haraka ili tu afikie kwenye maduka makubwa ambayo anajua hawezi kuzikosa hizo balbu za umeme. Alipokaribia alipokuwa maduka, alitupa macho yake na kukuta bado maduka hajafungwa. Alifika kwenye duka mojawapo na kuulizia ile balbu. Alihudumiwa na kurudishiwa chenji yake mkononi. Hakungoja kitu wala mtu, akageuka nyuma na kuianzisha safari ya kurudi nyumbani, mikononi akiwa na balbu pamoja na chenji ya mama yake. Baada ya kufika kwao, walisaidiana na mama kupachika balbu, lakini baada ya kuwasha iliwaka mara moja tu na kuzima. Mama akazima na kuwasha tena, lakini hakuna kilichobadilika. Akajaribu kuikorokochoa ile switch ya umeme, lakini bado haukupatikana mwanga. Umenunua wapi hii taa yako mbovu? Yaani inakuja kuungulia hapa? Mama yake alihoji huku akimtazama binti yake aliyekuwa kasimama juu ya stuli. Mama, hata mimi sijui, labda itakuwa mbovu. Hebu karudishe taa yako. Siwezi kutupa 3,000 yangu na 500 kirahisi hivi. Naomba kubadilishe taa nyingine inayowaka. Fanya haraka, mshumaa hauna muda mrefu hapa, jitahidi kukimbia. Esther alirejesha ile balbu kwenye kile kiboksi na kuanza kukimbia kwa mwendo kawaida, huku akiogopa kuanguka na kupasua taa ya watu. Bahati nzuri alifika na kukuta bado lile duka halijafungwa. Alibaki ameduaa mbele ya duka hilo baada macho yake kukutana na sura ngeni tofauti na ile aliyokutana nayo hapo awali. Alijiwazia mwenyewe tu na kuhofia kugomewa kurejesha. Alisogea mbele ya meza ili kusikilizwa. Yule kaka aliyesogea na kumchangamkia mrembo alisema, habari sister. Njema kabisa. Karibu nikuhudumie. Nini unataka? Kwa maana muda si mrefu nafunga hapa. Esther aliweka boksi lenye balbu mbovu juu ya meza na kumtazama vyema huyo kaka. Nilikuja kuinunua hapa lakini imegoma kuwaka, sijui tatizo ni nini. Esther aliongea na kushusha pumzi ndefu huku akingoja yule kaka aseme kitu chochote. Basi kijana huyo alitikisa kichwa Na kuitoa ile balbu ndani ya kile kiboksi, alafu akajaribu kuipachika sehemu nyingine ikawaka. Esther alishangaa, iweje hapo iwake ili hali kwao ilikataa kabisa? Mbona kule iligomea? Esther akajikuta akiropoka. Usijali dada, huenda zina nguvu kubwa kuliko umeme uliopo nyumbani kwenu. Ilibidi achukue balbu ya kawaida ili ikakidhi ule mwendo au uwezo wa umeme ambao ulikuwa nyumbani kwa kina Esther. Kijana huyo alizungumza na kutoa sampuli kadhaa ili Esther achague atakayo. Sijui hata nichukue ipi, maana sina utaalamu huo. Siku zote bro ndio huwa ananunua na kushughulikia mambo ya nyumbani. Mimi sina huo utaalamu na uzoefu. Yaani mimi na umeme wapi na wapi? Haina shida, hizi haziwezi kugomea. Au kama una hofu basi niruhusu nikusindikize ili tukajaribu hizi tatu. Nafunga ofisi muda sio mrefu kwa sababu muda umekwenda. Hata hivyo ilibidi yule uliyemkuta ndiye afunge basi tu. Haina shida, nakusubiri hapa nje. Esther aliongea na kukamata viboksi vitatu vyenye taa ndani yake. Alisogea kando na kumngoja kijana huyo afunge duka. Kijana huyo alizima taa zote za dukani na kukwapua rundo la funguo lenye boksi lililokuwepo ndani ya meza inayotenganisha aliposimama na sehemu ya kusimamia wateja. Kisha akafunga draw kadhaa kwa funguo, halafu akamaliza kufunga milango vyema kwa makufuli makubwa. Alimgeukia Esther na kuamuru aongozane njia kwa pamoja mpaka nyumbani kwao, kule tatizo linakotakiwa kutatuliwa. Pole kwa kuchelewesha. Hamna hata, kuwa na amani kabisa. Sawa. Na mama akianza kuulizia huko nyumbani itakuwaje? Mama yangu hana shida. Kama zikiwaka hizi basi atasahau kila kitu. Yule ulimkuta mwanzo angekuulizia kwanza kwamba unataka taa za aina gani, kwa sababu nahisi kakutesa. Yaani hii safari usingerudi kabisa. Kijana huyo aliendelea kuonyesha ukarimu wake na kumjali mteja wao. Maneno hayo Esther aliyapokea kwa uzuri na kufarijika. Usijali, labda alikuwa na haraka kuondoka, ndio maana akanichukulia ile ile tu. Esther hakuwa mzungumzaji sana. Alimpatia kijiti hicho yule kijana kuyatawala maongezi yake. Kijana hakutaka kupoteza wakati katika mdomo wake. Akatengeneza maongezi yaliyotiririka kwa ufasaha na taratibu aliendelea kumvuta Esther aongee naye hivyo hivyo. Mimi naitwa Damas. Sijui wewe waitwa nani? Esther alijitafakari amwambie ukweli au la. Baada ya kimya cha sekunde kadhaa akaona ya nini kumficha jina ili hali Damas amejitoa kiukarimu kumsaidia mpaka nyumbani kwao. Jina langu naitwa Esther. Nashukuru sana kukufahamu Damas. Esther alijibu huku macho yake akimtazama Damas. Wote walionekana vyema kutokana na mwangaza wa taa nyingi zilizokuwa zikimulika kila sehemu, barabarani na hata kwenye majengo ya pembezoni mwa barabara. Vizuri. Kumbe Esther, tunapokwenda ni mbali bado? Manake naona tunatembea tu. Hapana, kwenye ile nguzo pale ndio nyumbani kwetu. Tumeshafika. Esther alijibu huku kidole chake kikionyesha ilipo nguzo ya umeme, yani pale kwa jirani tu kutoka walipo. Kumbe sio mbali. Ngoja tuangalie shida ni nini. Damas aliongea na tayari walifika uwanja wa kina Esther ambapo hakukuwa na hata uzio. Vishindo vya miguu na sauti za wawili hao vilimshtua mama Esther, naye akatoka jikoni na kuja uwanjani. Umechelewa kidogo Esther. Kulikoni? Nilidhani labda wamekataa kuichukua hiyo taa. Mama huyo aliuliza baada tu ya kufika nje. Hapana mama, taa ilikuwa nzima. Tumejaribu kule ikawaka. Nadhani umeme utakuwa ni kiduchu. Limemkuta mwingine naye ameamua kunisindikiza.
Na aina kadhaa hapa za taa ili tuhakikishe kama zitakataa au la. Sawa, karibuni sana. Karibuni ndani. Damas alimsalimia Mama Esther kwa taadhima kisha wote wakajongea kuelekea ndani. Damas aliwasha tochi ya simu janja iliyoangaza sebuleni pote pale ambamo kulikuwa na giza nene mithili ya pangoni. Mshumaa tayari ulikuwa umeyeyuka na kuisha muda mrefu kabisa. Basi Esther akachomoa taa mojawapo kwenye kiboksi na kuipachika vizuri kule juu. Mama Esther aliwasha switch na mwangaza mkali ukatapakaa sebuleni kote. Nyuso za tabasamu zikatawala baada ya nuru hiyo kurejea. Mama Esther akapata wasaa wa kuitazama vyema sura Damas na kumkaribisha aketi kwenye makochi yake yaliyoonyesha magodoro yake kuchakaa sana. Asante sana mama. Sidhani kama nitakaa sana. Naomba uniruhusu niwakimbie kidogo. Damas alitaka kuaga na kung'atuka baada ya kilichomleta kutamatika. Hapana mwanangu, karibu tule, sio vizuri kukataa chakula. Mama Esther aliendelea kuchombeza maneno yake ili tu Damas aungane nao katika kula. Punde binti yake Janet ambaye ni mdogo wake Esther aliingia sebuleni mikononi akiwa na sinia kubwa lenye vyakula. Esther aliteremka chini na kuitoa ile stuli juu ya meza. Damas, unawahi wapi? Kaa tule basi. Mbona hivyo? Esther akatumia nafasi hiyo pia kumvuta mgeni wake aungane nao kupata mlo wa jioni, au kwa kizungu unaweza ukasema dina. Basi Damas akaendelea kushukuru kwa kusema, nashukuru sana jamani. Siku nyingine nitakula. Naahidi nitakula. Damas aliendelea kukataa na alihitaji tu ruhusa ili aondoke zake. Damas, karibu tule basi. Karibu kaka. Janet alipigilia msumari wa mwisho kumshawishi Damas asiondoke nyumbani bila kutia tonge hata moja mdomoni. Hii ni kama baraka katika familia yao. Damas alikubali tu ili wanafamilia hao waridhike nafsi zao. Akaketi kwenye kochi na kungoja wengine ambao waliketi pia. Esther akatumia nafasi hiyo kuwanawisha mikono ya kila mtu, alafu wakaomba sala na kwa pamoja wakaanza kushambulia msosi. Wakashiriki chakula hicho huku kila mmoja na sahani yake. Kwa hiyo mwanangu Damas, unaishi wapi? Isije kuwa ni mahali ambako ni mbali mno kutoka huku na tukakuchelewesha. Mama Esther alivunja ukimya mrefu ambao ulimezwa punde tu walipoanza kula. Hapana, sio mbali. Ni kule pembeni, pale jirani na benki ya CRDB. Damas aliongea huku akimtazama vyema mama huyo. Janet na Esther walikuwa kimya wakisubiri mama yao amalize dadisi zake, halafu ndio waanze kuongea. Mama Esther alitikisa kichwa chake kuashiria kutambua sehemu tajwa. Kule ni mbali. Hata hivyo hakukuwa na haja ya kumsindikiza Esther mpaka huku. Lakini kwa kuwa umefika, karibu sana mwanangu. Hata usijali mama. Nilimwonea huruma kutembea kila muda kufuata balbu moja tu. Nikasema twende pamoja tukajaribu ili endapo zikigoma basi tatizo mbadala au njia mbadala basi ifahamike. Tunakushukuru sana kwa ukarimu wako. Karibu sana. Nashukuru sana mama. Nishakaribia. Tena nashukuru sana kwa chakula kitamu. Damas aliongea baada ya kushiba na kuacha sahani yake ikiwa tupu. Licha ya mboga kuwa maharage na cabbage, lakini alipukutisha kila kitu. Akina Esther wao waliendelea kula, lakini mboga hizo hazikuwafurahisha sana. Wakabaki kutazamana tu bila kuzungumza chochote. Mama Esther alicheka kivivu. Hapana mwanangu, utusamehe kwa mboga tu. Mbona ni nzuri mama. Nashukuru sana. Esther alifika na kumwagilia maji mikono ya Damas wakati akinawa. Damas hakuwa na cha kungoja tena hapo nyumbani kwa sababu muda ulikuwa umesogea sana. Ilikuwa yapata ni saa 4 usiku. Mama, basi mimi niweze kukimbia. Sawa mwanangu, karibu tena. Mama huyo aliongea huku akitabasamu vilivyo.
Janet pia aliagana naye na kumpungia mkono wa heri Mr. Damas. Esther alichukua nafasi hiyo kumtoa mgeni wake nje kwa umbali mfupi tu. Mama yako ni mpole sana. Yaani ni mpole na mkarimu, Damas alimwambia Esther pindi walipofika nje. Ila wewe sasa kama ni mkali, ulitaka aonyeshe ukali wake kwa mgeni? Haileti picha nzuri bwana. Ila ni mpole ndio, yupo hivyo, Esther aliongea kwa bashasha tele. Usinisindikize mbali sana. Naomba urudi nyumbani. Mama asije kununa. Sawa eh? Haya, lakini zima taa ya simu mfukoni kwako. Kweli Damas alipoitoa simu yake mfukoni, alikuta bado taa, yani ile torch, ilikuwa inawaka. Alizima na kuirejesha tena simu yake mfukoni, yani simu janja aka smartphone. Kwa hiyo tutaonana tena ili tuendelee kufahamiana zaidi, si ndio? Damas aliuliza kwa sauti nzuri iliyopenya vyema ndani ya masikio ya Esther aliyekuwa amesimama wima tu pembeni yake kama asiyetaka kuondoka. Itakuwa vizuri zaidi, Esther aliongea. Okay, basi si mbaya tukibadilishana mawasiliano yetu. Esther alisita kuandika namba yake kwenye simu hiyo pindi alipokumbuka simu yake ndogo. Lakini kwa kuwa Damas alimsusia simu kiganjani, ilimbidi aandike tu nambari yake ya simu kwenye simu janja Damas. Damas alihifadhi kwa jina la Esther na kupiga. Mlio wa simu ndogo ya vitufe aka viswaswadu ulisikika. Esther alitoa na kuitazama namba hiyo. Hata yeye alihifadhi kwa kuandika jina la mhusika. Tumesahau taa zako mbili nyumbani, Esther aliongea kwa mshangao kidogo. Hebu achana nazo. Nimekuachia kapachike pale nje na sehemu nyingine ambako mtahitaji kupachika. Hapana bwana, kesho nitakurudishia dukani. Usifanye hivyo, sawa? Nimekuachia kwa moyo wangu mweupe kabisa. Sawa, nashukuru sana. Aya, usijali. Basi wakaagana na kila mmoja akashika njia yake. Esther akarejea nyumbani kwao huku Damas akisogea zilipopaki pikipiki kibao. Alichagua moja ya bodaboda ili msogeze mpaka kwao. Kitendo cha Esther kuingia ndani kwao, alimkuta mama yake akiwa amekamata zile taa zilizosahaulika. Amesahau taa zake, hakuna aliyeziona, Mama Esther aliongea huku akimtazama vyema Esther. Esther alitabasamu tu na kumwangalia mama yake. Basi mama, hizo ametugawia. Ameniambia nikaweke huko nje. Yaani kabeji zako zimenichanganya. He, ashukuriwe sana, maana si kwa giza hili kila siku. Hebu saidianeni basi kuziweka na mdogo wako Janeti. Mimi naenda kulala. Mama huyo alikuwa na uchovu mwingi sana. Alitimkia chumbani kwake kujilaza. Sebuleni wakabaki Esther na Janet, wakaanza kudokezana vionjo kadhaa, hasa hasa Janet akihitaji kumfahamu zaidi Damas ni nani. Hakujua ya kuwa hata dada yake hakumfahamu kiasi cha kuweza kumwelezea kila kitu au kumwelezea kwa uchache ule ambao aliuhitaji. Ni masaa mawili tu yaliyopita ndio walikuwa wameonana na kutengeneza urafiki ambao ulikuwa ni wa kawaida. Acha basi, kumbe ni leo tu mmekutana. Mimi nikajua labda ni sehemu ambayo mmekutana muda, labda shimo wake. Aka Janeti alichagiza vimaneno hivyo akiinua vidole vitatu juu huku akicheka kicheko cha tambo. Umeanza umbea wako na wewe. Ebu nani kakwambia kwamba shimo wako? Sitaki bwana. Si nimeuliza tu jamani. Mtu anakusindikizaje mpaka nyumbani alafu anakuachia na taa kabisa? Wewe shemo wake. Hebu niache tukalale usiku bwana, sasa hivi sitaki bwana Janeti uchokozi wako. Janeti hakuongea neno. Akatimkia chumbani kwao huku Esther akifuata nyuma. Baada ya Esther kujilaza juu ya kitanda, simu yake ilitoa mlio wa ujumbe mpya kuingia. Alinyakua simu kwa hamu kubwa ya kutaka kumfahamu ni nani ambaye alimkumbuka usiku huo. Kama matarajio yake kuwa angekuwa ni Damas, ndivyo ilivyokuwa. Punde tu alipobofya kitufe cha kufungua ujumbe, Damas alituma maneno ya kumtakia usiku mwema. Esther aliona si vyema kutojibu. Aliandika ya kwake na kutuma, kisha akaweka simu kando ili ajifunike vyema shuka miguuni. Wakati akifanya hivyo, simu yake ilitoa mlio ujumbe mpya. Alichukua simu yake haraka akiwa na shauku ya kujua Damas amejibu nini. Macho yake hayakuamini alipokutana na ujumbe wa salio lako halitoshi kukamilisha huduma hii. Oh, Mungu wangu. Aling'ata meno yake kwa hasira na kutamani atupe hata simu yake huko. Kumbe hakuwa na kifurushi katika simu na ujumbe wake manake aliotuma haukwenda, yani message ilikuwa imefeli. Alijaribu huduma ya kukopa salio lakini walimgomea kwa kuwa alikuwa na limbikizo la madeni lukuki ambalo lilikuwa katika simu yake. Lilipofika kikomo na hivyo vigezo vya kukopa ndipo hakuwa navyo tena kabisa. Alitikisa kichwa na kutupa miguu yake kitandani kwa ghadhabu. Janeti alishangaa na kuuliza kulikoni, lakini Esther? Esther alimsihi alale. Hayo ni maswahibu binafsi ambayo alikuwa nayo. Hakuwa na cha kufanya tena, ilibidi atafute usingizi hivyo hivyo tu, lakini mawazo yakazidi kutafuna fikra zake akidhani Damas amenuna huko alipo, kumbe wala. Usingizi ulichelewa kumvaa na alikuja kukurupushwa alfajiri na mdogo wake aliyeamka kujitayarisha kwenda shule. Esther aliamka na kujinyoosha mikono yake akiambatanisha na mwayo wa usingizi, halafu akatoka nje kuswaki. Alitimkia jikoni kuwasha moto ili aweze kutayarisha chai. Alipotayarisha kifungua kinywa, kulikuwa kumepambazuka kabisa. Alihamia katika kufanya usafi mwingine ikiwemo kufagia uwanjani pamoja na kusuza vyombo walivyotumia usiku wa jana, ambapo vilikuwa ni vichache kidogo siku hiyo. Yaani mpaka mama yake anakuja kudamka, alikuta tayari binti yake ameweka mambo yote sawa. Nataka nikutume sehemu kabla sijaondoka, mama yake alimwambia baada ya kupeana salamu za kujuliana hali pale asubuhi. Wapi mama? Mama yake alimpatia maelezo yote sanjari na kumkumbusha kitu cha kukazia huko alikomtuma. Esther alimsikiliza kwa umakini mama yake na kuhifadhi vyema kichwani maagizo ya mama yake na kutulia. Baada ya hapo, mama yake aliondoka kwenda katika kazi zake. Huku nyuma alimwacha Esther akimaliza kukata mafunda kadhaa ya chai kabla ya yeye kuondoka pia. Esther alipomaliza kunywa chai, hakutaka kuchelewa tena. Alijitazama kwenye kioo huku akigeuza shingo yake kuona kama yupo sawa, halafu akachanganya miguu yake kuanza safari. Alitembea kwa hatua za kawaida tu, kwani hakuwa na sababu yoyote ya kwenda kwa pupa. Basi msikilizaji, hii ni simulizi inayoitwa Mrembo Esther. Kikubwa tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupitia hii channel ambayo uko nayo sasa hivi kwa simulizi kali za sauti. Hii ni Emotion Worlds, simulizi za sauti. Na langu jina ni mimi EmmanuelChilimo, ambaye napatikana kwa simu namba 0657 20 31 46. Endelea kuwa nami. Basi msikilizaji, Esther akiwa njiani, macho yake yakitalii mazingira, ghafla mlio wa kuita kwa simu yake ulisikika toka katika mfuko wake wa sketi ambayo ilikuwa ni ndefu. Alichukua haraka ili kutazama ni nani aliyemkumbuka, kwani tangu kifurushi kiishe hakubahatika kupokea simu au ujumbe hata mmoja. Macho yake yalikutana na jina la Damas katika simu. Akakohoa kidogo ili kuweka sauti yake vizuri, halafu akabofya kitufe cha kupokelea simu na kuisogeza simu yake usawa wa sikio. Mambo Esther, sauti ya Damas ilisikika ikisabahi. Poa di, niambie. Na kusabahi tu, umzima? Ashukuriwe Mungu, Nipo salama. Sijui wewe upande wako. Usiwe na hofu na mimi kabisa. Niko sawa. Nilikutumia ujumbe. Si muda tu nikaona kimya. Nikahisi labda hukusikia, nikaona ngoja nikusumbue kukupigia labda. Samahani kwa usumbufu. Alianza kujitetea Damas kwa sauti ya kipole kabisa. Samahani, simu yangu inayo sauti ndogo, yani kuisikia kuna wakati siwezi nikasikia vizuri. Pole, tunaweza kuonana leo au ndio upo bize? Inawezekana, lakini iwe muda kidogo kwa sababu jioni labda haitawezekana. Sawa, upo wapi sasa hivi? S alimpatia maelekezo sahihi ya sehemu aliyopo, na wakati huo tayari alifika sehemu aliyoagizwa na mama yake. Alikamilisha kilichompeleka na kusogea kando kumgoja Damas ambaye alidai anahitaji mno kuonana naye. Dakika tatu baadaye Damas alionekana kuangaza macho yake kumtafuta Esther jirani tu na alipokuwepo. Huyu Damas hatanii kumbe kaamua kuja mpaka huku. Esther aliendelea kujiuliza maswali pasi kupata majibu. Alijongea kwenda kule kwa Damas anako itafuta sura yake. Macho yao yalikutana na Damas. Alisogea haraka aliposimama Esther aliyekuwa akimtumbulia macho yake tu. Walisabahiana kwa bashasha na Damas alikuwa mwingi wa maneno akihitaji sana kujuzwa stori za tangu jana walipoagana. Siamini kama umekuja mpaka huku. Ungengoja nikutafute dukani tu, Esther aliendelea kuongea. Ah, mbona hivyo Esther? Kwa hiyo hujapendezwa na mimi kukutafuta mpaka huku? Hapana, sijamaanisha hivyo. Yaani nimekutesa tu, umekuja mpaka huku. Ah, hapana Esther, hata hujanitesa. Nimetamani mno kuonana na wewe, na vile ulisema jioni haitawezekana, mimi nikaona ya nini kuchelewa kukamilisha kile ambacho kinawezekana kwa leo. Linalowezekana leo lisingoje kesho. Tafadhali Esther, hujanitesa. Sorry. Sikujibu meseji yako jana kwa sababu niliishiwa bando. Acha basi, usijali. Yaani nimekumbuka namna tulivyokuwa tukiongea jana. Nikatamani zaidi kuisikia sauti yako. Esther aliguna tu, akatabasamu na kutazama kando kidogo. Hakutaka kutazamana uso kwa uso na Damas ambaye macho yake yote yalitoa sawia kwenye uso wa mwanadada huyo mrembo. Unaelekea wapi sasa hivi? Damas alimsukumia swali lingine huku akipiga hatua fupi fupi. Mama alinituma hapo juu kwa rafiki yake. Natakiwa nirudi nikapike ili baadaye nikamsaidia kazini kwake. Haina shida. Damas aliongea hivyo na kwenda kununua ice cream mbili kwenye duka lililokuwepo pembezoni mwa njia waliokatiza. Aliporejea alimkabidhi Esther mojawapo na kuendelea kutembea naye. Esther hakusita, akaichukua na kuanza kuilamba. Damas akabaki akimtazama akiambatanisha na tabasamu mwanana. Nisifiche kitu Esther mbele yako. Yaani tangu jana kukutana na wewe nilijikuta na kupenda, nikashindwa tu cha kukwambia. Naona ni wazi kitanzi kinanikaba, ni bora niongee ukweli wangu, nafsi yangu ipate tulia. Damas alijitutumua kuwasilisha hisia zake. Hakutaka kuendelea kuteseka, ili hali mhusika alisimama mbele yake ambaye ni Esther. Wewe jana tu tumekutana, halafu una... Hapana, usiseme hivyo Esther. Mimi nilikupenda tangu jana pale pale macho yangu yalipokuona. Leo nimejifikiria sana na kuona haina haja kungoja kukwambia kwa sababu nisije kuchelewa nikakukosa. Nakupenda. Tafadhali naomba uniamini maneno yangu ambayo nayasema kutoka katika kinywa changu. Sauti ya upole Damas ilibadilika, ilianza kuhamia kwenye unyonge na kutia huruma. Hakufanya masihara hata kidogo, masikini ya Mungu. Binti huyo alimchanganya mpaka akajihisi kuchizika kabisa. Hali yangu unaijua Damas, sidhani kama inawezekana kuwa pamoja. Esther ambaye tayari ni kama maneno hayo yalianza kumwingia, Alionyesha hofu yake. Ni wazi hata yeye kuna asilimia alikuwa akifurahia kuambiwa hivyo. Ah, Esa, kama mimi nimekupenda wewe, hali yako nimeshakubaliana nayo. Maneno yako yanashawishi, lakini naogopa kuumizwa mimi. Tafadhali, Damas, sihitaji kuumizwa. Esther alianza kuongea kwa sauti ya madeko, yakizidi kuonyesha hofu yake juu ya Damas. Tafadhali, niamini, sijaja kukuumiza. Esther, kukupatia furaha ya moyo ndio kitu pekee nimekuletea. Nikiipata nafasi yako kwenye chemba ya haja ya moyo wangu, ya mtima wangu, hutojutia kuwa na mimi. Damas aliendelea kutoa maneno yake yenye ushawishi mkubwa sana. Katika ongeongea yao, Esther alibanwa kwenye mbavu ukutani na hakuweza kufurukuta. Akajikuta anakosa maswali mengine kuhoji. Mwisho akakubali na kubaki anakenua tu meno yake nje. Ama kweli Damas hakuamini kama kakubaliwa. Mara kadhaa amepata vikumbo mbalimbali kutoka kwa wanawake mbalimbali mara baada ya kurusha ndoano zake na kukataliwa. Ni kazi gani ulisema utaki kuikosa jioni ya leo? Niambie. Acha, acha basi di, sio lazima ujue. Basi nakuomba niifahamu tafadhali. Sawa, ipo hivi. Mama yangu anaishughulisha na kuanika na kupepeta mpunga pamoja na mchele. Hiyo ni kazi aliyoianza tangu siku nyingi sana, mara tu baba yetu kutangulia mbele za haki. Esther akaweka kituo hapo, na tayari machozi yalianza kulenga kwenye macho yake mara baada ya kumbukumbu za majonzi kuikorofisha akili yake. Pole sana kwa kumpoteza baba yako. Usijali, nilishapoa tayari. Ni vile tu kumbukumbu zake zinarejea. Baba yetu alikuwa anatupenda sana. Esther alizungumza kwa huzuni sana na kuendelea kuongea. Basi na mimi huwa nakwenda huko kusaidiana na mama ili tupate walau kidogo. Ndio sababu nilisema hali yangu haipendezi hata kutajwa, sembuse kuwa na wewe di. Damas aliweka kidole mdomoni mwa Esther akimsihi aache kukibehi kazi ambayo ni halali hata kama hakupendezwa nayo. Damas aliheshimu vilivyo kazi za watu. Baada ya kuonesha kulengwa na machozi, Damas alijikuta akimkumbatia Esther huku mkono wake ukiparaza mgongoni, mdomo wake ukisindikiza maneno ya faraja. Mimi ni nani sasa? Nakupenda Esther. Achana na mawazo yako hayo. Hata mimi nina hisia vile vile. Nina moyo wa nyama. Nafahamu di, lakini wenye pesa huwa wanataka wenye pesa wenzao. Usiongee hivyo. Pesa za wazazi ni za kwao, hazina nguvu kuingilia mapenzi yangu. Waliendelea kutembea kwa mwendo wao wa kawaida bila kuchoka mpaka eneo jirani na nyumbani kwa kina Esther. Waliagana na kila mmoja akashika njia yake. Damas aliondoka akiwa mwenye furaha kupitiliza. Alifurahi mno kupata nafasi moyoni mwa Esther. Nafasi hiyo ilimfanya kujiona mwenye bahati tamu kuliko mtu yeyote duniani. Mapenzi, mapenzi, mapenzi jamani msikilizaji. Basi Esther alielekea moja kwa moja mpaka nyumbani. Bado maneno ya Damas yaliendelea kuizunguka akili yake kisawasawa. Si kuwa hakuwa na mtu, la hasha, ni vile tu alikutana na asiyetetereka. Huyo alionyesha nia thabiti ya kumpenda. Hakutaka kujuta baadaye kutoruhusu kwa sasa, lakini hofu ilianza kumshambulia kila alipokumbuka kuwa Damas ni miongoni mwa vijana ambao kama si kumiliki fedha basi nyumbani kwao kumejaa mali tele. Dharau ambazo wenye fedha huonyesha kwa watu wa hali ya chini waziwazi zilimpa hofu, lakini akaamini maneno ya Damas kuwa labda yeye ni tofauti na wengine. Alifika nyumbani kwa kutayarisha chakula cha mchana. Akala na akakusanya yake miguu huyo kuunga gurudumu kwa mama yake ili kwenda kumsaidia kazi za kupepeta mpunga. Damas alipoondoka hapo, alinyosha moja kwa moja mpaka dukani kwao na kumkuta mama yake ndio akitia miguu. Alimsalimia na kuketi kitako kuendelea kuhudumia wateja akisaidiana na vijana wengine waliokuwepo hapo. Damas, ulikuwa wapi? Mama yake alimtupia swali alipotulia kitini. Mama, nilifika mara moja hapo kwa rafiki yangu. Nilikwenda kuonana naye. Ah, nilidhani tangu asubuhi hukufika hapa. Umepitiliza kuzurula wewe? Hapana mama, nilifika asubuhi lakini nilitoka mara moja. Ukaribu kati ya Damas na Esther ulizidi kushinikiza mizizi yake vyema na kuzidi kuimarika kila siku. Ni ndani ya wiki moja Damas alionyesha nia ya dhati ya kumuoa binti huyo Esther, kwa sababu alimnunulia simu mpya na kumkabidhi kama zawadi. Waliendelea kuwasiliana na kujiwekea mipango mingi ya kuwa pamoja baada ya kufahamiana kwa asilimia kubwa sana. Kila mmoja alionyesha kumridhia mwenzake na Damas alivaa upofu kwamba hakuna cha kumchunguza zaidi mrembo huyo. Mama, kuna jambo nahitaji kukuweka wazi. Damas aliongea siku moja usiku akiwa na mama yake nyumbani baada ya kurudi kutoka kwenye biashara. Ehe, na kusikiliza. Ni kipi hicho mwanangu? Mama yake aliongea huku akimtazama Damas usoni. Sura ya Damas isiyokuwa na mzaha hata punje ndio ilimfanya mama yake kutilia maanani wito huo. Mama, natambua kabisa kwamba unatupenda sana watoto wako. Na sisi tunakupenda mama. Mama, mimi nataka kuja kumtambulisha mchumba wangu. Naona muda umefika sasa. Ni nani huyo? Mama yake aliguna huku akimtazama mwanaye kwa mshangao, yani kama hakumsikia vile. Wewe usihofu mama, akija utamuona na utamfahamu mama. Haya, nasubiri nione. Taarifa hiyo ilifika vyema akilini mwa mama yake, lakini alionyesha waziwazi kuwa hakufurahishwa hata chembe. Basi alikubali kishingo upande tu ili aonane na mhusika ajionee mwenyewe. Damas hakujali hilo kwa sababu alimtaarifu vyema Esther juu ya habari hizo njema na wakapanga siku ili ajiandae kwenda utambulishoni. Basi Esther alifurahi sana kusikia habari hizo. Ilionyesha wazi hakuna mzaha, akajiweka tayari huku akiingoja siku hiyo husika kwa hamu. Esther hakuficha kitu tena kwa mama yake, alimwambia kila kitu ambapo mama yake hakufahamu chochote awali. Mama alihoji vitu kadhaa, akahitaji kujua kama ni kweli au ndio anahabarishwa stori za kuchangamsha maongezi tu. Esther alikazia, akamfahamisha jinsi Damas alivyomdhamiria kabisa kumuoa na kumtoa hapo kwao na kumuoa kabisa. Mama alikosa cha kuongea, akatoa maneno kadhaa akionyesha kuafiki jambo, kwani muda wa binti yake kufanya hivyo ulikuwa ni sahihi kabisa. Miaka yake tosha 21 ilifaa kabisa kuchukuliwa kwenda chumbani. Mama Damas aliendelea kutafakari vyema maneno ya kijana wake na akose kuamua kitu, kwani ni wazi bado kuna kitu hakikuwa sawa ndani ya akili yake. Alitamani mno kumjua binti huyo, kwani Damas hakuwahi kumdokeza hata walau mara moja. Basi msikilizaji, siku tatu mbele Damas alionana na Esther akisema ndio siku yenyewe ya tukio. Moyo wa Esther ulilipukwa kwa furaha sana. Alionyesha hofu yake kubwa dhidi ya kukubaliwa au ndio yale yale ya kwenye michezo filamu, kuambulia maumivu makali ya moyo. Jioni ya siku hiyo, Damas akiwa ameongozana na mkewe mtarajiwa walichukua gari mpaka nyumbani kwa akina Damas, ambako nyumbani hapo walikuwepo watu watatu pekee. Wa kwanza alikuwa ni mama Damas mwenyewe, akafuata mwanaye mwingine aliyefahamika kwa jina la Felista, na wa mwisho alikuwa ni dada wa kazi. Waliingia na kupokelewa na Felista aliyekuwepo uwanjani chini ya mti akichezea simu yake. Tabasamu pana liliitawala sura ya kila mmoja. Esther ndiye akajiona mwenye bahati kubwa sana kuingia ndani ya jumba hilo mithiri ya hekalu.
Alitawanya macho yake kila kona ya jumba hilo la kifahari. Mazingira ya uwanjani tu yalikuwa ni mazuri ya kuvutia kila macho yatazamayo. Nakshi nzuri za kisasa zilizopambwa kuanzia katika kuta hadi katika wigo wa nyumba hiyo. Karibu kwanza, karibu ndani. Nitakuzungusha kote huko, usijali. Felista aliongea na kumshika mkono Esther ili wajongee kwenda ndani ambako Mama Damas aliwangoja kwa hamu. Pazia kubwa likafunuliwa na macho ya Esther yakakutana na sebule ya kisasa iliyopambwa kiustadi na kujazwa samani za bei ya kutupwa. Zilikuwa ni nzuri sana. Alipotupa macho kutazama kila sehemu, alikutana na Mama Damas akimtazama kwa macho yenye udadisi mkubwa sana, huku sura yake ikikosa nuru hata tabasamu hafifu. Mapigo ya moyo wa Esther yalianza kwenda mbio sana, kwani alipatwa na hofu kubwa. Felista hakuingia sebuleni, alitoka zake nje kuendelea na simu yake ili awapishe katika mazungumzo ambayo yalihusu hicho kikao cha utambulisho. Damas alimkaribisha mpenzi wake kwenye sofa lililokuwa jirani na alipoketi mama yake ili wayajenge. Esther alimsalimia mama huyo kwa nidhamu kubwa, kisha akaketi baada ya kuruhusiwa. Esther alijaribu kuonyesha tabasamu pamoja na kutafuta upenyo wa kujichekesha, lakini mama huyo hakuonyesha hata uwazi mdogo kwenye kinywa chake. Alikunja uso mithili ya muuza sumu au mtu aliyelamba limao. Damas aling'amua hilo, ikabidi yeye ndiye aanze kujichekesha na kuongea ili mambo yasiharibike. Hakutaka furaha iliyotakiwa kutawala wakati huo iyeyuke na kuwa huzuni. Mama, kama nilivyokufahamisha, huyu ndiye Esther, mke wangu mtarajiwa. Nimemleta kwako ili umfahamu. Damas aliongea na kuweka kituo hapo. Alikuwa akiongea maneno hayo huku akilazimisha kuambatanisha na kicheko. Mama Damas alimgeukia Esther na kumtazama kuanzia usoni mpaka chini huku amebinua midomo yake. Esther alikosa nguvu hata kutazamana naye, hofu ikiutawala moyo wake dhaifu na kumfanya atazame chini. Huyu ndiye ulimsifia vile? Kumbe upo hivi. Mama Damas alimgeukia kijana wake akisindikiza maneno yenye sauti ya kukebehi kabisa. Mama, ndio nini sasa? Huyu ndiye nitafunga naye pingu za maisha. Huyu? Yaani huyu simtaki kabisa. Tafuta mwanamke anayeeleweka. Samahani mwanangu Damas, na kuomba kwa hili, yani please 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 please. Damas ni kama hakusikia vizuri maneno hayo kutoka kwa mama yake. Alishika mikono yake kichwani na kuachama mdomo. Alikumbwa na bumbuwazi lililomwacha ameduaa tu. Maneno makali ya dhihaka aliyoyatoa mama yake kiukweli yalikuwa ni makali dhidi ya kipenzi cha roho yake, yalimkosesha raha sana. Aliumia mno kuona jinsi Esther anavyodharauliwa mbele yake. Kumbukumbu za kuelezwa hayo siku za nyuma na Esther ziligonga vilivyo akilini mwake na kumkumbusha kuwa Esther alitarajia hali hiyo kumtokea. Kibaya zaidi kilichoupanda moyo wake ni pale alipomhakikishia binti huyo kuwa mama yake hakuwa mtu wa hivyo na hawezi kumkataa kabisa. Damas aliumia maradufu kuliko hata Esther alivyokuwa akiumia. Muda huo Esther alikuwa kimya, uso ukiwa umemshuka chini, ametulia mithili ya aliyekamatwa ugoni na kuzingirwa na umati, yeye akiwa mtu wa kati. Mama, unaongea kitu gani sasa? Why mama? Kwa nini? Esther ana shida gani? Hivi amekufanyia nini mwanangu? Mbona unamlilia hivyo? Au amekuroga huyo? Sina kuuliza, huyo binti amekuroga? Kwa maana naona unataka kumwaga machozi. Mama, nampenda sana.
Unachokizungumza hapa mimi sikielewi. Sikuelewi mama. Kwa nini unamtupia maneno makali hivyo binti wa watu ambaye hajakukosea kitu? Tena mtoe hapa nyumbani kwangu, nisije kumuona akisogeza kwato zake hapa. Mtoe haraka. Damas ni kama alikosa nguvu. Alijikuta akiteleza toka sofani alipokuwa amekaa hadi akakaa chini. Alifadhaishwa mno na maneno makali aliyoyatoa mama yake mbele ya mwanamke ambaye roho yake inampenda kupindukia. Machozi yalimtoka na alipomtazama Esther alimshuhudia akinyanyuka kwa hasira na kuzianza hatua za haraka kwenda nje. Hakusubiri afike mbali, akamfuata huko huko. Esther alikuwa akilia tu kama mtoto mdogo aliyeporwa andazi kubwa. Yeye kudharauliwa aliona ni sawa, lakini kufanyiwa kwa sababu ya kuwa masikini hakupenda kabisa, kwani hakuna anayependa kuwa masikini. Esther alichukizwa na kujuta mno kuletwa nyumbani hapo. Akajikuta hatamani hata kuiona sura ya Damas mbele yake. Basi msikilizaji, baada ya Esther kutinga miguu yake nje, Damas pia alifika nje. Esther alikuwa amekasirika, hataki kusikia neno hata moja kutoka kinywani mwa Damas. Esther, Esther, tafadhali usifanye hivyo. Nisikilize kwanza na kuomba utulize hasira. Damas aliongea hayo kwa sauti kumbembeleza Esther, lakini bembelezi ya kutia huruma huku ikimsogelea Esther alipokuwa akihangaika kuvaa viatu vyake. Hebu niache Damas, usiniongeleshe, naomba usinisogelee kabisa. Binti huyo alizungumza kwa hasira, hasira ambazo zilijaza yale madharau ambayo aliyashuhudia kwa macho yake binti Esther. Hasira zilimkaba mno kooni, akawa anashindwa hata kuongea vizuri. Alipoona Damas anamzonga bila kusikiliza atakacho, alishika viatu vyake mikononi na kutembea kwa mwendo wa haraka akijongea kufuata geti lilipo. Damas hakuacha kumfuata mpaka huko, tena akitembea bila viatu, yaani pekupeku. Esther alipofika getini alikusanya viatu vyake kwenye mkono mmoja, kisha mkono mwingine akavuta geti kwa hasira na kutoka nje. Damas aliunga huko huko na kwenda kusimama mbele ya Esther akihitaji wazungumze kwanza atulize hasira zake. Esther alisimama akamtazama Damas ambaye alipambwa na uso wa huzuni. Mpenzi, mbona hivyo? Nisamehe mimi. Nisamehe sana. Si ni wewe ulinihakikishia kuwa mama yako hana shida? Hawezi kunikataa na hali yangu ya duni. Ona sasa, umefurahi baada ya kuona nikitukanwa, nikidharauliwa kama mbwa, tena kwa sababu ya ufukara wangu. Umefurahi sasa? Sina kuuliza. Sauti iliyojaa uchungu aliitoa Esther huku akishindwa kuzuia machozi yake kuendelea kutengeneza mifereji kwenye mashavu. Alafu kilio kikafuata. Sijafurahi. Nimeumia sana. Hapana, Esther, Esther, sijafurahi. Ndio maana sababu nimekuja. Naomba unisamehe. Nisikilize vizuri. Sitaki kukuona ukilia. Hapana, sitaki kukuona nyumbani kwetu wala kusikia habari zako. Baki na fedha zako, Damas. Najuta kukufahamu. Esther aliongea kwa hasira huku akianza kutembea kwa kasi bila kugeuka nyuma. Viatu vyake hakutaka kuvivaa, alivishika mikononi vile vile kama kukasirika. Basi alifika kilele cha hasira zake. Dharau za namna hiyo hakuwahi kuzipata hata mara moja tangu ajitambue kwa akili yake timamu. Alijihisi ni kudharauliwa pekee, bali alifanyiwa ukatili au unyama kabisa. Damas alimsindikiza kwa macho tu na maneno yale yalimchoma na kujiona mkosaji mbele ya ampendaye. Hakuna hoja ya kuendelea kumzonga mtu mwenye hasira. Akaona ni heri ashuke chini ili akasahihishe kosa lilipotokea kabla ya kwenda kusuuza hasira za Esther na gurudumu la penzi ambalo lilianza vizuri na kuja kusambaratika katika utambulisho. Kilichouchoma mtima wake sana ilikuwa ni ahadi yake nono kwa mama yake Hana shida na mtu, yaani hawezi kumkataa kivyovyote vile. Bahati mbaya zaidi mama yake akaja kumkata maini kabisa. Alidiriki kuonyesha chuki waziwazi dhidi ya binti huyo Esther, tena mbele yake bila kuficha kitu chochote. Wakati Esther anatoka nje, Felista alikuwa chini ya mti akiendelea kuperuzi simu yake na alifanikiwa kushuhudia yote yaliyoendelea. Alijua tu ndani hakukufana hata kidogo baada ya kumshuhudia Esther akiwa na viatu mikononi huku akikokota miguu yake kwa kasi kwenda nje. Hakutaka kuingilia sio muhusu. Akangoja kaka yake Damas akirudi ili amfunulie kanjanja zote zilizotokea ndani na kugeuza furaha yake kuwa shubiri. Tayari kigiza chepesi kilianza kutawala eneo hilo. Damas alirudi ndani huku akitembea kama mgonjwa aliyedhoofu. Alitembea kinyonge mno akivuta mwili wake uliokosa tumaini. Machozi yalimlenga-lenga mboni za macho yake ya siri, lakini alijikaza ili tu alipatie ufumbuzi sakata lake na si kujiliza ambako kusingebadili kitu kama angekupatia kipaumbele. Felista alipotupa macho yake mlangoni na kumshuhudia kaka yake akiwa mnyonge mno, alinyenyuka na haraka akamfuata kule kule ili ajue mbivu na mbichi. Kadi, pole. Acha tu. Yaani mama amenikorofisha mno. Kwa nini anakosa hekima na mtu mzima namna hii? Lakini hivi ni kweli anapata wapi nguvu ya kumtukana mtoto wa watu ili hali hajamfanyia kosa lolote hata chembe? Unajua mdogo wangu, kutokuwa na fedha sio kosa. Unafikiri ni kosa kweli Feli? Nisaidie hapo mdogo wangu. Hapana, sio kosa kaka. Sasa kwa nini anamfukuza? Ngoja nikapate majibu huko huko ndani. Damas hakusubiri kitu, akajitosa ndani kufahamu kile mama yake ambacho alisimamia na kumtusi tonoso la moyo wake. Nje Felista alibaki kusikitika tu, huku asiamini kama asemayo Damas ina ukweli au ndio masihara. Lakini muda huo Damas anaongea hakuwa na sura masihara kabisa, hivyo alijisemea tu ya kuwa ulikuwa ukweli mtupu. Damas alipofunua pazia la sebuleni alikutana na mama yake akiwa na tabasamu pana usoni mwake akimtazama. Ilionekana mama huyo alimngoja kwa hamu ili dukuduku la Damas lipatiwe ufumbuzi. Damas aliketi sofani na kuanza kuongea kwa adabu. Mama, hivi ni kitu gani amefanya yule binti mpaka umeongea maneno makali kama yale? Hapana, huwezi kuoa binti fukara kama yule. Unatakiwa utafute mwenye hela ili familia ikuze vipato. Yule atakufikisha wapi kama si kuchota hela zako tu na kuhamishia kwao? Tafadhali niulize mimi, nimeshuhudia mabinti wengi wakifanya hivyo. Anaolewa kapuku, choka mbaya wa kutupwa, lakini ngoja ipite miaka kadhaa, kwao wameshaunganisha nyumba za kifahari, halafu akifanikisha hivyo anadai talaka ili asome kilichobaki, kisa tu ameingia kwenye ndoa. Sasa sitaki kukuona ukitumbukia kwenye mtego kama huo mwanangu. Mama huyo aliongea kwa kuamini maneno yake ambayo yamejaa nasaha nzito kwa kubadili msimamo wa Damas kumuoa Esther. Damas alimtazama vyema mama yake huku akitikisa kichwa chake kwa masikitiko makubwa. Mama, nani aliyesema upendo wa kweli unahitaji vyote mfanane viwango, hasa katika fedha au kipato? Angalia mama, Salma hapo upenuni, mumewe ni mwalimu, lakini yeye anatuuzia tu miwa na barafu tangu tukiwa wadogo, na ndoa yao imedumu miaka mingi sasa. Si huyo pekee, hata kwa baba Mariam pale, mbona uchumi wao ni tofauti, lakini hawajaachana hadi leo. Ukija kwa bro David akaleta ujuaji akawa yule mfanyabiashara wake, lakini nini ambacho kavuna zaidi ya kuangukia pua, pamoja na wote wawili kuwa na hela. Damas aliendelea kulalamika kwa maneno hayo yaliyojaa mifano mizito ya kuleta mantiki kwenye ateteacho. Kwa hiyo unaanza kunifundisha, si ndio? Hapana mama, mimi nikufundishe nini mama yangu?
Kwa umri kama huo, wewe ndio umeona mengi, ulitangulia kuliona jua mama yangu, ila nilikuwa natoa mifano tu ili unipe baraka zako nimuoe yule binti ninayempenda. Ninampenda sana kwa dhati yule binti. Mimi naomba niruhusu tu mama nimuoe Esther, na endapo siku akinizunguka mbuyu, basi sitakuja kukusumbua mama yangu. Nimesemaje? Kama hunielewi niliyokuambia, basi siwezi kuruhusu ninyi mkaoana. Tena mwambie akakutoe kabisa huo uchawi wake ambao kakutupia. Unamlilia fukara kama yule? Sijawahi kuona. Mama Damas aliongea na kung'atuka sebuleni, akamwacha Damas akijiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu ya kuridhisha. Masikini Damas alishindwa kuelewa ni nini mama yake anataka. Chuki dhidi ya Esther hakujua alizikuta wapi, ili hali hawakuwa wakifahamiana kabla. Kwa hasira Damas alinyanyuka na kwenda chumbani kwake, akavaa koti lake na kutoka nje, na alipokutana na mdogo wake Felista akiwa tuli kwenye kiti anaponga upepo wa saa 1 usiku. Felista alimuita lakini hakuitika wala kugeuka. Damas alipitiliza getini na kuvuta mlango. Alitoka nje na kuubamiza mlango. Safari ya juwako yeye mwenyewe ikashika hatamu. Felista akabaki kujiuliza maswali ya kwamba kaka yake amekuwaje? Mbona vurugu na tafrani? Esther kwa upande wake alipotembea kwa umbali kiasi, aliteremsha chini viatu vyake na kuvivaa. Akatembea haraka na mpaka inatimia saa 1 na dakika kadhaa tayari alikuwa kwao. Alimkuta Janet mdogo wake akiendelea kutayarisha chakula cha usiku na mama yao akiwa bado hajarejea kutoka kwenye shughuli zake. Da Esther, za utokako? Janet akamsabahi kwa bashasha tele baada ya kuona akiwa amevalia nguo nzuri kidogo. Alidhani labda ametoka kwenye mtoko na Damas, kwa maana alikuwa akifahamu kila kitu kati yao. Hakujua ya kuwa ndugu yake amekutana na dhihaka kubwa kuliko matusi, kebehi asizostahili alivurumushiwa bila kupenda. Jan, hebu niache kwanza. Esther alizungumza hivyo na kujitosa ndani kwao, kisha akanyosha mpaka chumbani kwao na kuchojoa nguo zake, halafu akavuta shuka ili ajilaze. Baada ya kujilaza, simu yake iliita na aliponyakua kutazama ni nani anayempigia, alikutana na jina la Damas. Hakupokea simu. Aliizima kabisa na kuirushia kwenye rundo la nguo chafu. Akajilaza zake kitandani huku amejifunika gubi gubi, akiugulia vyema maumivu makali yaliyoendelea kuuponda ponda mtima wake. Wakati akiendelea kuvuta kamasi ndani ya shuka lake, mlango wa chumba hicho ulifunguliwa na Janet ambaye aliingia. Janet alisogea pale na kumtazama dada yake aliyeonekana kutokuwa sawa kabisa. Kitendo cha kupitiliza kujilaza ndani ya shuka ni kigeni kwake kabisa, kwani ulizoea kupiga stori, kutaniana, lakini siku hiyo kwa dada yake ilikuwa ni tofauti kabisa. Ukizingatia kwa joto la Morogoro, si rahisi ajilaze bila kujimwagia maji bafuni. Dada, umepatwa na nini lakini? Janet aliuliza huku akitumia mkono wake kumtikisa Esther mgongoni. Hebu niache basi, sipo sawa leo mdogo wangu. Mbona king'ang'anizi hivyo? Basi sawa, kama mimi king'ang'anizi sawa, nitamwambia mama ili umweleze yeye. Ehe, ni nini hicho ambacho mnanificha huku? Mara mama yao alijitosa chumbani huko na kuhoji. Esther akaamka haraka na kuketi kitako kitandani pale, uso ukiwa umeiva kwa kulia. Kila mtu alibaki kimya, wakaendelea kumtazama mama yao bila kusema kitu. Sina kuuliza Jane, kipi kimetokea mpaka mnataka kunificha? Unataka kuniongopea wakati nimewasikia mkinong'onezana? Mama, hata mimi sijui, ndio nilitaka dada Esther aniambie. Janeti, naomba utupishe mara moja mdogo wangu, nizungumze naye mama yangu.
Janeti akatoka na kwenda kupakua chakula. Chumbani mama akaanza kufukua kilichomkosesha raha Esther, ambaye kuficha hakuwa na ujanja tena. Mama alimsogelea pale kitandani na kuketi naye ili uelezane kama marafiki. Niambie mwanangu, nini kimekukuta na kuona huna raha kabisa na ni kama ulikuwa ukilia? Mama huyo alianza kudadisi kwa sauti ya upole huku mkono wake ukimshika begani mtoto wake kuendelea kuparaza hapo. Esther hakuwa na sababu ya kuficha tena, akasimulia kila kitu kwa namna kilivyotokea nyumbani kwa akina Damas mpaka aliporejea kwao. Mama huyo aliingiwa na huruma, hakuamini kama asemayo binti yake ndiyo yale yaliyomkumba yeye. Yalikuwa ni mazito yasiyoweza kuvumilika kwa moyo wa nyama, moyo dhaifu wa binti yake. Basi akampa pole nyingi na kumlaza mapajani kwake, huku akimbembeleza kwa sauti ya upole, mikono yake ikiparaza uso wa Esther. Baada ya kupoa, alimkokota mpaka sebuleni ili wakajumuike pamoja kutibu vurugu za matumbo yao kwa ugali na supu nzito ya mchicha. Wakati mama akimbembeleza Esther chumbani, Janet hakutaka kupitwa na jambo. Sikio lake liliweza kunasa kila neno la dada yake, kwani alisimama wima mlangoni apate umbea wote ambao ulikuwa unaendelea katika mazungumzo. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ambapo tutakuja kujua nini ambacho kilijiri mara baada ya familia hii sasa kujumuika kwa pamoja katika meza kuendelea kupata chakula ili kukidhi haja ya matumbo yao. Tayari kwa upande wa Esther ilikuwa ni kilio, mama ilikuwa ni huzuni. Janet naye aliingia fadhaa mara baada ya kuyasikia yale mazungumzo akiwa katega mlangoni. Kitu gani ambacho kitajiri katika sehemu ya pili? Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu kupitia hapa Emotion Worlds, simulizi za sauti. Langu jina ni Emmanuel Chilimo. Instagram napatikana kama imadboss_tz. Hii ni Emotion Worlds na simulizi inaitwa Mrembo Esther. Endelea kuwa nami. Asante.